Najua mnanijua sasa, ni Petero Msanii na nimeita ex wangu hapa tena ili tukuje tuendelee kuongea juu last time tulikuwa tunaongea na tukumaliza kuongea. Yeah.
Okay. Mimi naitwa Betty Kawira, najua mnanijua. Boyfriend wangu ameniita hapa kwa mara ya pili. Last time tuliweza kuongea na tukamaliza, kaacha kuwa ameniumiza mkono. Sasa sijui anataka tuongelelee nini, lakini sawa, mimi nitamsikiza.
Niaje Kawira?
Niko poa.
Nimekuita tena although unaona uliniumiza.
Shida yako ni nini wewe? Shida yako ni nini?
Sasa uliniumiza.
Umeniita nini hapa tena?
Si nimekuita?
Simaliza story.
Hapana, kuna vitu hatukumaliza.
Nini hatukumaliza?
Kuna vitu mingi hatukumaliza.
Nini hatukumaliza?
Sasa unaona uliacha umeniumiza.
Nani ameumiza mwingine? Wewe ndio uliniumiza.
Sasa nikuumiza aje? Si ulikuwa unanipiga.
Wewe uliniumiza mkono after nimewekelea mkono juu yako.
Pole basi. So aki kisu nisikize tu hata kama hutaki kunisikiza.
Sasa wewe unataka nini? Si uniambie, unaniwestia time.
Kuna vitu mingi hatukumaliza.
Nini hatukuongea?
Kuna vitu mingi sana. Kwanza si tuone kama tunaweza rudi.
Hatuwezi rudiana.
Sasa kwa nini?
Hatuwezi rudiana.
Kwa nini?
Uliona ex wangu?
Eh.
Umeona ma ex wangu wote? Umeona venye warefu?
But
Wewe shida yako ni nini? Wewe mfupi hivi unataka turudiane aje?
at least kuna mahali urefu iko concentrated.
Wewe uko mrefu uko na wallet yako ni fupi.
Sasa hizo zimetokea wapi? Si siku moja.
Hata wallet tunakuanga nayo kwanza, tunakuanga na hiyo wallet.
Sasa si hakuna mwanaume ananga wallet, but sasa si nikutafuta tu siku moja tu nitaomoka.
Utafuta kitu gani? Kwanza in fact mimi nilikuwa I used to feed you, I used to dress you, I used to do everything for you in this relationship.
Aje tena, aje tena.
Acha nikuulize, nani alikubuyia boxer ya kwanza?
Sasa si ni wewe.
Nani alikubuyia boxer ya kwanza?
Si ni wewe.
Si ulikuwa unavalia ngodha?
But uache kuniaibisha kwa kamera na wewe. Sasa mbona unaniaibisha kwa kamera?
Sasa hivi umevalia nini?
Boxer.
Ya blue. Ile nilikubuyia.
But usiache kuniaibisha kwa kamera ni hiyo.
Mwanaume mgani huwa anabaiwa vitu ni msichana wake?
Ni hiyo, but uache kuniaibisha kwa kamera but.
Mwanaume mgani huwa anabaiwa vitu ni msichana wake?
Sasa tulikuwa na develop, tukiona kama tunaweza grow.
Mimi siwezi grow na wewe, ndio grow alafu nitamkujia.
But but mi kuna kitu sikuwa napenda. Sasa hizo pesa ulikuwa unatoa kwa ule mzee alikuwa anatoka huko kwenyu Maua anakuja hadi huku.
Nini hiyo? Mzee mgani? Mzee mgani? Mzee mgani? We, don't talk about that man like that.
Yeah.
He's like a father to me.
Father.
He's like a father to me.
Father, afu anatoka huko kwenyu Maua Meru anakuja kukusalimia hapa.
We, sikukwambia wewe mwanaume anataka mamangu.
Ile siku singepatana na wewe ukinuka kitunguu, singejua huyo mzee ulikuwa na huyo mzee kwa restaurant.
Wewe, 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 wewe. Nikikwambia is like a father to me, nini uelewe hapo? Nikikwambia alikuwa anataka mamangu, nini uelewe hapo? Acha kunikaribia kwanza, kaa vizuri.
Oh, hapana.
Kwanza umenifanya ni feel vibaya sana. Unaongelelea person is like a father to me.
But mimi nilikuwa nashuku mna huyo mzee mna date tangu imagine.
Sasa sikia, nitatoka hapa niende na niache nilikuwa nimekuharibu.
Hapana, usiende, usiende. Sasa but sasa kuna hii issue ingine yenye ulikuwa tukitembea hata 100 meters ukipatana na mtu mwanaume mnasimama mnaongea for 1 hour, mimi niko hapo niko nyuma yako.
Nini? Sasa mtu mmoja ndio unashinda ukiongea hivyo. Cha wa association yetu. Si nilikuwa nasimama naye hapo tunaongea naye peke yake.
Sasa 2 hours mlikuwa mnaongea nyi peke yenu na mimi.
Wewe wacha ujinga wewe. Nakuuliza tukitoka pale hivyo CU, hapo nje ya CU after service, ukirukaruka ni wale wasichana hapo wakikuita msanii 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 msanii. Mimi nimekungoja hapo hivyo ndio tuende nyumbani. Una feel sikuwa na feel vibaya.
Sasa hiyo ni mafans wangu.
Unanipaka hapo hivyo nje.
Si ni mafans zangu.
What kind of a boyfriend? Fans for what? Fans for what? Ati Petero msanii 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 wa nini?
Sasa ni mafans zangu, si mimi nakuanga msanii.
Msanii wa nini? Si uende kwa date, enda kwa date.
Sasa na wadate aje? Si ni mafans, huwezi date kila fan.
Takataka. Unaniweka hapo hivyo kwa juu eti mimi nikungoje usalimie mafans. Alafu kisha maliza mafans ndio unanikujia tuende. Tuende wapi?
Si walikuwa mafans zangu, wengine wanapiga picha na mimi hapo.
Mimi nilikuwa nishachoka. Picha gani? Picha gani unashinda hapo ukipost? Unani hype. I used to sacrifice a lot kwa hii relationship. A lot, a lot kwa hii relationship. What did you sacrifice in this relationship?
Si mimi nilikuwa najisacrifice.
Sacrifice, unajisacrifice kwani wewe ni dhabihu?
Sasa hizo zimetokea wapi?
Si Yesu alishajisacrifice mbele yetu.
Okay, si mimi nilikuwa
Acha nikuulize, hao mabeshte wako 10 mlikuwa mnashinda nao kila weekend. Na you know very well from Monday to Friday mimi niko na classes.
But sasa si before today nilikwambia ni hao mabeste wako.
Weekend yote uko na hao mabeshte wako. Yes, ulikuwa umeniambia lakini ulianza kuoverdo, siku expect that. Ilikuwa ikuwe siku moja all of a sudden mnaanza kushinda kwa kila time mnashinda ukimmention mbele yangu. What is that?
Sasa hiyo ni nini?
What is that? Hao mabeshte wako.
Sasa ni walikuwa mabeste zangu.
How many are you there?
Tuko 10.
Eh, mademu wangapi?
Watano.
Na maboy wangapi?
Watano.
Mmekaa huko, mmeoana huko.
Hapana, Si kila mtu hapo ana date.
Mmeoana, mnajiita mabeshte, mabeshte wa nini?
Mabest wa nguvu, but si kila mtu hapo ana date.
Eh. Mlikuwa mnafanya nini kwa hiyo group?
Si tulikuwa tu tunaomba, tuna play game, tuna
Mnaomba nini? Mnaomba nini? Mnaombana alafu mna play.
hapana.
Eh, ndio hiyo.
But pia mi kuna kitu mimi haikuwa na nice.
Nini hiyo? Nini hiyo?
Venye ulikuwa unaongea na ex wako hadi mna chat, mna check hadi anakuja kwako.
Sasa surely that's so you, ndio maana yake nakwambianga you are so immature. Sasa nisiongee na ex wangu.
Ulikuwa mnaongea na ex wako.
Nisiongee na ex wangu.
Si kuongea, unajua kuna kuongea inaeleweka. Nyinyi mnaongea kwanza kitu linibo ile siku ilikuwa na birthday. Si ilikuwa birthday yako. Mimi sikuwa na doo ya keki. Ex wako akakuja akakuletea keki, then unamrukia rukia ukimwambia, "Oh, you are the best." Na mimi niko hapo, ulikuwa unafikiria na feel aje?
Simple, simple, acha nikuulize, mbona hukubuy keki?
Si sio day nilikupeleka out tukaenda tukaspend hiyo do.
Mbona hukunibaia keki? Sawa, ulinipeleka out, sawa. Mbona sasa uanze kunidharau na kunibaia queen cakes, alafu unazipaka tumavi hapo, sijui unaziita icing sugar ama ni cream.
Si ilikuwa imeandikwa happy birthday hiyo keki.
Happy birthday na small letters juu nika vitu kanatosha hivi, mimi natosha hivi. Ex wangu naye ananiletea 1 kg Black Forest. What do you expect?
Sasa huwezi appreciate kitu kidogo yenye nilikuwa nafanya.
Sasa ni appreciate kitu naweza jibaia hata bila kuangalia mfuko yangu.
Aki
Wewe akiwa, what kind of a man are you?
but si next,
You should not date. Kind of practice of fatherhood ama brotherhood.
but kuna deal nilikuwa nangoja ivane nipate do.
Gani deal zako zinakwanga tu madeal kuibana.
Sasa si kuna show.
Hakuna moja ije ivana.
Kuna show. Sasa si ni venye
Nimekuambia, nimekuadvise, go be a brother. Wewe huwezi date.
sasa
You cannot sustain a girl. And I'm very simple.
but soon nitapata do tu, soon nitapata do ni
Sasa soon, soon, soon ni mpaka lini? Fanyia favor kukudate.
si hata mimi.
Ilikuwa eti unani wewe.
So
Unajua kwanza Rankada alikuwa ananikatia.
sinajua.
Rankada alikuwa ananikatia.
But pia unajua kuna bibi.
Eh, najua kuna bibi, hiyo haina issue, lakini Rankada kama ananikatia na mkataa, wewe ni nani? Si nilikuwa nakufanyia favor
Hizi nilikuwa nakufanyia favor na kukatia na sijaoa. Si watu wote wanakukatia wameoa.
Unaanza kuongea vibaya. Unaanza kuongea vibaya, nitatoka hapa niende.
Hapana, but hapana hapana unajua last time uliniumiza.
Utashindia kitu moja.
Sasa ni ukweli.
Ndio kitu utashindia hapa.
Last time uliniumiza.
Nilikuumiza wapi?
Si ni hapa.
Wacha nikuangalie. Wapi?
Wacha.
Pole pole.
Ai.
Najua tumesumbuana sana.
Ai. Wacha.
Sawa.
Ai.
Unajua tumesumbuana sana.
Uliniumiza.
Lakini kukuchapa kofi, kuanga idea mbaya. Sawa? Pole pole.
Eh.
Ni hii side ama ni wapi?
Huku na huku.
Eh?
Hapa na hapa.
Nilikuchapa hapa ikatokea huku.
Ah.
Hai, pole yake.
Ai.
Kuchapa kofi, tumekuwa tukisumbuana sana. Sasa sitaki kuanzia saa hii tukuwe tunasumbuana. Sawa sawa? Nataka tukuwe tunaishi na amani. Wewe uishi na amani na mimi niishi na amani. Kwa hivyo kuanzia leo hakuna kusumbuana. Nonsense. Usinisumbue tena.